Ninawaambia ukweli, siku ya leo ndio siku ya Bwana ya kusema mambo aliyoyafanya Mungu kwangu. Mimi nilikuwa ni mwathirika. Ninamshukuru Mungu ambaye ameanza nami kupitia huduma ya mtumishi wake Neema mpaka leo hii. Ilikuwa kama ni maigizo, ilikuwa kama ni mchezo, ilikuwa kama kamchezo fulani hivi, lakini Bwana siku hadi siku ametenda jambo la ajabu.
Amina.
Ninawaambia ukweli, siku ya leo ndio siku ya Bwana ya kusema mambo aliyoyafanya Mungu kwangu. Mimi nilikuwa ni mwathirika. Mliosikia mlikuwa mnajua, ambao mlikuwa mjui, mimi nilikuwa mwathirika.
Amina.
Nimegundulika mwaka 2022 wakati nauguza mume wangu, tulipima afya zetu, ikaonekana tumeathirika.
Amina. Amina.
Mwenzangu ameondoka, amekufa, ametangulia mbele za haki.
Amina.
Mimi najua ilikuwa ni neema ya Bwana, nikaambiwa kwamba sifa zako ziko chini, ziko juu. Kwa hiyo nikaanzishwa dawa, niliendelea kuzitumia zile dawa huku nikisema, Mungu nitafika wapi na hizi dawa?
Amina.
Mimi wa kutumia dawa nilikataa toka mwanzo, na mimi sijautafuta ugonjwa.
Amina.
Kwa nini mimi kama mtoto wako niendelee kutumia dawa?
Ndiyo.
Natafuta, nitapata wapi uponyaji? Mbele yangu niliona kwamba mimi kuna kikomo, ijapo dawa hazina kikomo, lakini nilikuwa naona mbele yangu kuna kikomo, ila kitakoma kwa njia gani?
Ndiyo. Ndiyo.
Madhabahu niliyokuwa nayo haikuwezekana mlango wa kufunguliwa kutoka kwenye hizo dawa, ila nilikuwa naambiwa. Na siku ninaomba Mungu, sehemu gani nitapata nafasi ya uponyaji wangu kupitia roho pamoja na hili tatizo nililokuwa nalo. Niliendelea kumwomba Mungu, kumbe Mungu ameandaa madhabahu ya kuniponya shida niliyokuwa nayo.
Amina.
Ndipo niliposikia kwamba kuna mtumishi anaitwa Neema yuko kwa Mwahele kule, lakini sikuchukulia. Nikaambiwa kuna nabii mwingine akasema chukua na shemeji zako peleka, lakini sikuchukulia. Siku ya siku mtumishi wa Mungu huyu hapa, kijana kamanda huyu hapa Fred, na alikotoka mimi sikujua, hakunijua, sikumjua, lakini aliangukia mikononi mwangu nikiwa naenda shambani.
Amina.
Anasema mimi naomba nionyeshe barabara nipate bodaboda niende nyumbani kwetu. Nikamwonyesha.